Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen, hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2023. Hapa nilipo tunaendelea na mjadala wetu wa leo kuhusu kilimo na ufugaji katika kaunti mbalimbali nchini. Eneo ambalo nilipo kwa sasa ni eneo la Kitutu Chache Kusini katika wadi ya Bogeka ambapo tuko hapa. Kuna tunataka tu kuzungumza na wakulima kuhusu tu masuala yanayofungamana na kilimo na jinsi ambavyo serikali inapaswa kuimarisha sekta hii ili kuimarisha zaidi uzalishaji wa vyakula. Nitakuwa nikizungumza naye mmoja hapa, utatuambia tu umekuwa ukifanya kilimo cha aina gani kwa muda gani na ni vipi ambavyo tunaweza tukaimarisha sekta nzima ya kilimo nchini.
Mi naitwa Cleophas kutoka hapa Bogeka Ward, Kitutu Chache South. Mimi nimekuwa mkulima kwa miaka zaidi ya 10 na nimekuwa nikifanya kilimo ambacho tunaita ni mixed farming. Yaani nafanya kilimo cha shambani, kupanda mimea na pia kufuga mifugo. Nimekuwa nikifanya horticulture sana sana, kupanda mboga, matunda na pia kuweka mifugo kama kuku, nguruwe, mbuzi wa maziwa na wakati mwingine kama ng'ombe.
Alafu tunapozungumzia kilimo, labda umekuwa ukipitia yapi changamoto labda ambazo umekuwa ukipitia kama mkulima na ni vipi ambavyo serikali ya kaunti ya Kisii inaweza saidia ili kuimarisha kilimo hususan katika eneo hili la Kitutu Chache Kusini?
So kwanza kabisa mimi naweza sema hapa Kisii tuko na climate ni nzuri, tuko sawa, lakini mimi ningesema tuko na challenges kama sana sana tuseme kama sisi youths ama watu huwa wanachukulia kilimo kwamba sio kitu ambacho kinaweza zalisha kazi ama iwezi kuwa ni jambo ambalo linaweza kuwa linaleta mapato. So challenge kubwa ni kwamba vijana hawachukulii hiyo kwamba ni kitu ambacho inaweza leta kazi, maana wengine wanachukulia ni kazi ambayo ni ya uchafu. Ingine ni kwamba tuangalie kwa upande wa tuseme kama maofisa wale wa kuhamasisha vijana ama kufundisha wakulima kila ambacho wanafaa kufanya kwa wakati fulani na ni nini wanafaa kufanya ili wapate mazao mazuri, au maofisa, mi ningeomba serikali ipate kutuwekea extension services, wale ambao wanakuwa karibu na sisi, wanatembea na sisi, na ndio tupate kupata ile ujuzi ambayo inafaa, maana climate tuko nayo sawa kabisa, iko mzuri, tunaweza zalisha zaidi. Challenge ingine ni wakati unapata tuseme pesa, hiyo capital kwanza inakuwa saa zingine mtu aanze, maana unaona kama sasa farm inputs ziko juu, ndio mnunue hata mbolea gunia moja hii ya kilo 50 ni pesa mingi, ama unataka ununue chakula cha kuku inakuwa ni pesa mingi. Sasa kama wakulima wengi walikuwa wanafanya, kama mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kuku, ilifika mahali sasa inatulemea.
Alafu pia tumeona serikali imekuwa ikijitahidi ili kusaidia wakulima kwa kuleta ile mbolea ya bei nafuu, labda mmeweza kufaidika kutokana na mbolea hiyo?
Okay, hiyo mbolea kwanza ilikuja, lakini ilikuwa na shida, ilikuja na kuchelewa, ikawa imechelewa. Wengine walipata kama wameshapanda bila mbolea, na kama wale ambao walipata saa zingine unapata kama ulikuwa unataka DAP umepata CN tofauti, alafu pia ikawa iko mbali. Tungeomba ingekuwa inakuja mashinani kabisa, karibu na wakulima. Mtu angeenda kilomita nyingi kuenda kupanga foleni kubwa sana ndiye akuje kupata hiyo mbolea. So ilikuwa ni challenge kubwa ya kustruggle kupata.
Asante sana. Naam, tunaye pia mkulima mwingine hapa. Tunataka pia tusemezane naye, atuambie tu anafanya kilimo cha aina gani na vipi ambavyo amekuwa akishughulikia kilimo hicho.
Mimi kwa majina naitwa James Ongeri, ni mkaaji wa hapa Bogeka, na kwa miaka mingi nimeshughulisha mambo ya kukuza ndizi za kienyeji, hizi ingine tunaita sweet bananas. Kwa challenge tumepata hii sweet bananas ni iko na magonjwa. Ndizi hata ukiangalia sasa, uangalie huko nyuma yangu ama bande hii utaona ndizi iko, lakini saa ile inaenda kuzaa inakuwa mgonjwa, sasa inaleta hasara. Halafu na ya pili, ndizi hii ingine ya kupika ile ni ya kukula, Hii ingine ya kuku, wakati walileta hii ingine ya tissue culture imefanya hii ingine imeungua, imekuwa na magonjwa. Sasa hata ukipanda hakuna faida nyingine unapata, unapata hasara tu. Halafu changamoto ingine ile ingine sana sana wakulima sisi tuko na shamba kidogo, mvua nyingi, ni ile barabara. Barabara hizi za kitongoni zinaingia ndani wakati umenyesha, kama hii mwezi uliopita imenyesha mwezi mzima, huwezi peleka hiyo nini ndizi yako kwa soko, na yule anakuja atakuambia kwa vile nimetumia transport nitanunua kwa pesa kidogo. Sasa saa zingine ukiona namna hiyo unang'oa tu ama unaweka ile ingine ya kukula. Changamoto ingine tumekuwa na vijana. Hawa vijana wamekuwa mingi, wamemaliza shule hawana kazi, wameshughulisha nini wakati ya wizi. Sasa hawataki kuona kitu ya mwenyewe, ndizi ama kuku yako, wanakuja wanakuibia.
Alafu wewe kama mkulima katika eneo hili, ni vipi ambavyo ungependa serikali, labda serikali ya kaunti ya Kisii, kile ambacho serikali ya kaunti ya Kisii inapaswa kufanya ili kuimarisha uzalishaji wa vyakula?
Ya kwanza itengeneze barabara ili uzalishaji wa chakula ikuwe rahisi kupeleka kwa soko. Ya pili, hao maofisa wanakaa kwa ofisi wako wao wanatembelea wakulima, wanaangalia udongo, wanaangalia, wanapima udongo, wanajua utapanda chakula gani, kwa sababu saa zingine unapanda chakula ikikua alafu itoe mbegu nini, itoe malisho. Hiyo ndio changamoto moja, na wako sio hakuna wako. Hii wizara ya kilimo ikuje mashinani, kwa sababu unajua wengi wanatoka makwao huko reserve ni rural areas. Kama ni changamoto wapewe pikipiki, bodaboda hapa ni mingi. Serikali ya kaunti ya Kisii ya Simba Arati, yeye ni mkulima pia, anunue awanunulie pikipiki ili wawe wanakuja wanaangalia, alafu wana advise wakulima vile wanafanya.
Swali la mwisho kabla tujarejea studioni, kumekuwa katika siku za hapo awali kumekuwa na shida ya tatizo la viwavi jeshi ama army worms, labda imeweza kukamilika na kwa sababu ilikuwa inaathiri wakulima wengi sana.
Hapa Bahati dawa tumepata ni ya Mungu, kwa sababu wakati kumenyesha, ikinyesha mfululizo wiki moja, viwavi hawastahimili vinakufa. Hiyo ndio kitu imetusaidia sana. Lakini kwa serikali sijawahi kuona wakiadvise wakulima ni dawa gani unatumia. Sasa saa ingine wale hawana nini wanaweka maji moto ndio unaenda kunyunyuzia na unachoma chakula.
Asante sana. Asante, shukran sana. Na Mashirima uliosikia hapo, nimekuwa nikizungumza na wakulima kutoka eneo hili la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii, wakisema kwamba kile ambacho wangependa serikali ya kaunti ya Kisii kufanya ni kutuma wale maafisa wa nyanjani ili kuzuru maeneo mbalimbali kukutana na wakulima kwa kuhamasisha ni jinsi ambavyo wanaweza boresha sekta ya kilimo na jinsi pia ya kuboresha uzalishaji wa vyakula katika kaunti hii. Kwa hivyo tutaachia hapo, kwako tena Mashirima studioni.
Naam, shukran Crispin hapo kutoka kaunti ya Kisii. Tumeweza kusikia matatizo walionayo na Atamba, awali tulikuwa tumegusia maswala ya umuhimu wa kuwa na vikundi vya wakulima. Maanake hapo Kisii wanasema kwamba wana shida moja kwamba kuna wale maafisa wa kilimo ambao hawafiki katika eneo hilo ama ni wachache. Kuna pia suala la gharama ya pembejeo na mbolea, pia safari ya kwenda kuchukua mbolea za bei nafuu. Je, kuwepo kwa vikundi vya wakulima kunaweza kusaidia katika kusuluhisha masuala kama haya?
Ndio, nadhani vikundi vya wakulima ama kushirikiana ni jambo ambalo Tumekuwa tukiliangazia lakini hatuliangazii kwa undani zaidi, kwamba hatuipatii kipaumbele, lakini unapata kwamba mambo mengi ambayo wakulima wanakumbana nayo, shida za soko, shida za kupata pembejeo na pia shida ya kupata utaalam na mafunzo, ni kwa sababu hatushirikiani. Zamani ulikuwa unapata kwamba wakulima wanafanya kazi kwa pamoja. Hata ile cultural farming ilikuwa kwamba leo tunalima kwa shamba lako, kesho tunalima kwa langu, namna hiyo namna tunasaidiana. Lakini leo hii hata ukimuuliza mkulima jirani yake alitumia pembejeo gani katika shamba lake, hajui, kwa sababu anaona kwamba ile ni fence nyingine, kule ni kwa mwingine, kwa hivyo mimi hayanihusu. Ingawaje ukiangalia ukulima katika ujumla wake, unapata kwamba kama tunapakana na wewe, unaweza kupata kwamba vitu ambavyo unafanya kwako vinaweza kuwa na manufaa au madhara upande wangu. Kwa hivyo collective action ni mzuri, na katika mfumo ambao sisi tunapigania sana wa agroecology, tuna advise sana kwamba hata counties wafanye ile inaitwa landscape approach. Kwa hivyo kama unataka kuangalia mambo kama ya mmomonyoko wa udongo, mambo ya kuzuia wadudu, magonjwa katika mashamba, lazima upite mipaka ya wakulima ili uweze kuya address at landscape level, kwamba unapata mambo ambayo yanahusu wakulima wengi, usiende kuaddress kwa mkulima mmoja mmoja. Kwa hivyo collective action is very important. Na ukiangalia historia ya maendeleo ya kilimo hapa Kenya, unapata kuna wakati ambapo kulikuwa na vyama vya wakulima ambavyo vilikuwa very strong. Ukitembea katika town nyingi hapa Kenya utaona kuna building ambayo imeitwa KFA, Kenya Farmers Association. Zile zilikuwa ni vyama vya wakulima ambavyo vilikuwa very strong. But swali ambalo tunataka tuulize, kwa sababu unaona pia serikali inazidi kushinikiza kwamba watu waende katika cooperatives. Are we really willing kwamba tuko radhi kwamba wakulima wajiunge tena wawe na sauti yao? Kwa sababu kujiunga si kwamba tu wafanye kazi ya kuzalisha. Wakulima wakijiunga watakuwa na sauti katika county na pia at national level wataweza kusema kwamba sisi kile kitu ambacho tunahitaji ni hiki, na wala kile ambacho mnatupatia sio hicho tunahitaji ama sio namna hiyo tunavyohitaji. Kwa hivyo wanaweza pia kuingia katika kuamua vile rasilimali ambazo zinawahusu zinatumika na vile wanaomba kwamba wasaidiwe. Kwa hivyo naamini kwamba collective action ni muhimu sana, na pia ukiangalia mfumo wa dijitali ulivyo sasa, kuna hata ukienda pale kwenye Facebook unapata wakulima wamejikusanyisha katika group zao. Utapata kuna group ya wakulima wa kuku, kuna group ya wakulima wote wengine wako pale, na hata sisi kama APSED tuna community ya wakulima ambayo wanatumia tu WhatsApp. Kwa hivyo ikiwa una shida fulani katika shamba lako, unatuma tu ile WhatsApp pale. Mimi nikiwa kwenye ofisi yangu naweza kutazama ile picha, ikiwa na utaalamu naweza kujibu, kuna mtaalamu mwingine anaweza kuona kujibu, kuna mkulima mwingine anaweza kuona kujibu. Kwa hivyo shughuli ya wakulima kujiunga pamoja ni muhimu sana, na haswa sasa ambapo tumefika katika mifumo ya dijitali, inatakikana turudi kwamba tujiulize ni wapi tulikosea na ni vipi tunaweza kuunganisha wakulima ili mambo madogo madogo ambayo yanaweza kuwa yanakuhangaisha unaweza kusaidiwa na mkulima mwenzako.
Naam. Na bila shaka tumeweza kuungana hapa studioni na Bwana Wilfred Mwenda ambaye ni waziri wa kilimo pamoja na maendeleo ya ushirika katika kaunti ya Kiambu. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Sijui labda unaweza kutueleza hivi sasa hali ya kilimo katika kaunti ya Kiambu iko vipi, ikizingatiwa kwamba mwaka wa 2021 Kiambu ilitajwa kama iliyo bora zaidi katika kilimo kutokana na zile fedha zilizotengwa na serikali ya kaunti kuelekezwa kwa kilimo.
Asante kwa swali lako. Kama venye umetaja, mimi ni Wilfred Mwenda Kiara, ndio waziri wa kilimo katika serikali ya county, Kiambu County Government. Hali ya ukulima katika kaunti yetu ya Kiambu bado tunaendeleza vizuri na tunaendelea kutenga pesa zaidi kwa sababu ya kuboresha kilimo. Kwa msimu huu, this season ya ukulima, vitu zile tunasambaza kwa wakulima kwa sababu ya kuboresha ukulima, tumeweka kama 150 million ile tumetengea vitu tofauti tofauti kwa sababu ya kufikia wakulima kuhakikisha wanaboresha kilimo chao. Yes.
Na naarifiwa kwamba mwanahabari wetu katika kaunti ya Kiambu aliweza kuongea na baadhi ya wakulima na kuweza kuangalia hali ya kilimo iko vipi katika kaunti hiyo. Wacha tutazame, alafu tutarejea uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na hayo.
Hapa kaunti ya Kiambu kunajulikana na ukuzaji wa majani chai, kahawa na pia katika vijiji vingi kuna uzalishaji na ufugaji wa kuku wa mayai, ng'ombe wa maziwa na hata mboga na matunda. Lakini hata baada ya juhudi zao hawawezi kujaza kikapu cha chakula hapa kaunti ya Kiambu. Na kwa hivyo hii leo tuko na msimamizi mkuu wa chuo cha ukulima na teknolojia hapa kaunti ya Kiambu, ambaye labda tunaanza na kukuuliza, labda nchi inafaa kufanya nini ili kujitoshelesha kichakula?
Production ama uzalishaji uko chini sana. Potential ama ekari moja kama kaunti hii yetu ya Kiambu inaweza pata hata zaidi ya gunia 30. Sasa ni tukiwa upande wa chini. Otherwise inaweza toa hata zaidi tukitumia zile mbinu tunafundisha za ukulima ambacho ni za kutunza mchanga wetu. Mchanga wetu umetumika kwa muda mrefu, lakini hatuipei kile kinahitajika ili mimea ipate kutoa na itoe kwa. Kwa hivyo ile kitu inahitajika ni serikali inatakikana iongeze wafanyikazi wa kutembelea wakulima ili kila wakulima wawe wanaona huku na wanatembelea wanawaguide kila wakati ili waweze kuwa guide mambo ya production.
Bei ya chakula cha mifugo imeathiri kivipi uzalishaji wa vitu kama maziwa, kuna mayai na pia nyama?
Bei ya chakula cha mifugo imeathiri vibaya uzalishaji wa maziwa, mayai hata nyama, kwa sababu imekuwa kali zaidi mpaka unaona sasa wakulima wanashindwa kununua, na kwa hivyo wakishindwa kununua ama wanazipatia hawazipatii ile kiwango inatakikana kulingana na ile mafundisho tunatoa. Kwa hivyo imeathiri vibaya, na ndio sababu unaona production imerudi chini. Yeah.
Asanti. Na kulingana na huyu mwalimu ni kuwa nchi inafaa kuleta walimu wengi ambao watakuwa wanawafundisha wakulima jinsi ya kulima kisasa ili kuhakikisha kuwa wamezalisha chakula cha kutosha hapa nchini. Kutoka hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gikuga.
Asante Charles kutoka kaunti ya Kiambu. Na waziri umemwona huyo mwalimu hapo katika chuo hicho katika kaunti ya Kiambu akieleza kwamba kuna uhaba wa wale maafisa wa kuwashauri wakulima kuhusiana na ile mimea wanapaswa kupanda na pia namna ya kuikuza hiyo mimea hadi iweze kuvunwa. Labda hili ni jambo ambalo mnaliangazia na mnalisuluhisha kwa njia gani?
Asante. Kweli hivyo mkulima ametaja, wale wa maafisa wetu wa agriculture hawajatosha, na kulingana na utaratibu ulioko kwetu kwa county government, kufikia hii asubuhi ya leo saa hii kabla sijakuja hapa, our governor Dr. Paul Kimani Wamatangi is very committed kuhakikisha ukulima unafanya vizuri zaidi. Ni asubuhi ya leo tu tulikuwa tunajadiliana kuhusu hilo jambo la kuongeza wafanyakazi kwa department yetu ya agriculture ili tuweze kufika mashinani. So in the next few days hiyo shida itakuwa imetatuliwa. Wako tayari lakini hawatoshi. Lakini juu tumeongea hilo asubuhi ya leo, in the next few days tutapata kukiwa na those extension officers wa kuweza kufika huko mashambani ili waweze kuwa na shauri wakulima wetu ipasavyo.
Naam, na katika kaunti ya Kiambu ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko karibu na jiji la Nairobi, na utapata kuwa sehemu nyingi watu wamezigeuza kuwa maeneo ya makazi. Ardhi inauza kwa vipande vidogo vidogo, watu wanajenga nyumba badala ya kuendeleza kilimo. Je, hili ni jambo ambalo linaathiri kilimo kwa njia gani katika kaunti hiyo? Hili swala la ardhi.
Asante. Hivyo umeguzia ni kweli, Nusu ya sub-county zetu 12 za Kiambu, nusu yake kama sita hivi kwa wingi zimewekwa kuwa miji. Haswa ukiingia kuanzia Kiambu town itself, ukienda Ruiru, Juja, Thika, Kiambaa, Kabete, unapata haya maeneo juu ya kuwa imepakana na Nairobi, watu wengi wamegeuza kwa kweli ni mijengo wanajenga badala ya mashamba. Na kwa hivyo hiyo inaleta food insecurity yenye sisi wenyewe kama department tunafaa kuhakikisha we can guarantee wakulima wananchi wetu wa Kiambu kuwa chakula kiko. Kwa hivyo hapo vile tumejadiliana na kuona itafaa ni kuweka sheria za kuzuia kuendelea kugeuza yale mashamba yetu kuwa ni manyumba pekee. Juu ikiendelea hivyo basi kutakuwa na shida kubwa kwa sababu tutatoa chakula wapi? Lakini hata hivyo kuna mfumo mwingine wenye nimeanza kuleta sasa through the leadership ya Governor Dr. Paul Kimani Wamatangi, tumeweza kushikana na Simlaw Seeds ili waweze kuleta mafunzo kwa watu wetu pia wakiungana na maofisa wetu wa agriculture kwa hizi sub county zote sita zenye zimeanza kuwa miji, ili waweze kuleta at least ukulima wa mboga na vitunguu, ili baadaye kila siku huyu mkulima anatumia pesa kwenda kununua ile mboga, anaweza kuzalisha kwa hiyo sehemu kidogo hiyo yenye ako nayo. Kuna kitu kama ile tunaita wall garden ama vertical gardens zenye already wameanza kuimplement. Ukienda kama pande ya Ruiru tayari kuna maeneo yale wameanza, haswa pale Mwihoko ndio tumeanzia. Soon they are going kwa hizo sub counties zingine kuhakikisha wameonyesha ukulima unaweza lima namna gani, kuweka kama ni ukuta yako unaweza kuigeuza ikiwe ni shamba. Kwa hivyo tunaangalia hata hizo urbanized parts ama sub counties ili tuhakikishe kuna food production hata kama ni town.
Naam, bila shaka na kama nilivyokuarifu kuna yale maonyesho ambayo yalikuwa katika kaunti ya Kiambu hapo jana ambapo Waziri Mithika Linturi pamoja na baadhi ya magavana na mawaziri wa kilimo katika kaunti mbalimbali waliweza kuhudhuria na alizungumzia maswala mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kuhusiana na kuzalisha mmea fulani kwa wingi na umuhimu wa kuboresha mimea hiyo ili iweze kuleta faida. Hebu tumsikize alisemaje.
What determines price is the forces of demand and supply. So if we overproduce macadamia, wale tulikuwa tunauzia wameanza kulima yao, of course tutakuwa na shinda hapa na pale, and that's why there is need for us to start thinking now on how to do value addition.
Naam, hili suala la value addition huwa linaibuka kila mara ambapo watu wanazungumzia masuala ya kilimo. Na labda Rosalind unaweza kutueleza ni vipi kaunti zinaweza kushirikiana ili kuibuka na viwanda ambavyo vitawasaidia wakulima walio katika kaunti hizi haswa zile ambazo zimepakana ili kuweza kuboresha mazao yao na kuwezesha kwamba sio tu kuiuza ikiwa mazao kama raw material, lakini wameweza kuiboresha kuwa bidhaa fulani ambayo italeta faida.
Asante sana. Wakulima wanangoja siku ile counties wataungana waweze kuboresha mazao yao, kwa sababu mazao mingi Kenya inaendanga waste, na counties wakiungana wanaweza unda viwanda mingi sana, sababu 70% ya wakulima wako mashinani na wanaweza saidika sana. Ikiwezekana kaunti wataungana waunde viwanda, kwa sababu vijana wako wengi wanatafuta kazi, hawana pahali pa kufanya kazi, maofisi ni dogo, hatuwezi toshea wote, lakini counties wakishikana, especially wale wanakaribiana, wangeweza kuunda viwanda za mazao yenye wote wanakuza kwa kaunti zao. For example, kaunti zile zinakaribiana zinakuwa na ndizi, wanaweza unda industry ama factory ya ndizi na waajiri vijana wengi. Kuna mazao ya majani chai, kaunti zile zinakaribiana kama za Eastern, Upper Eastern, wanaweza unda viwanda pia wa process ama waboreshe hizo bidhaa ndio waweze kuajiri vijana wengi. So kwa kila jambo hii ya ukulima inategemea counties, juu ni hao wako mashinani, na wakiungana sana, wakiungana wanaweza fanya what we call value addition, Ndio Wakenya wa benefit. Hata ukiweza kuexport bidhaa hizo utakuwa unatengeneza uchumi bora, sababu agriculture inachangia 33% ya Kenyan GDP. So unaona wakiweka investment ama wakiconcentrate na agriculture inaweza inua hii nchi. Asante.
Naam, bila shaka mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza uzalishaji na usambazaji wa chakula baina ya kaunti unaweza kuboreshwa kivipi? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Na tayari kuna swali hapa, manake waziri umesema kwamba ni jambo ambalo mnaliangazia masuala ya kuwepo na walimu ama wale maafisa wa kuwashauri wakulima. Kuna mmoja hapa anauliza vipi, muulize waziri kama kuna nafasi za kuwapatia wanafunzi wa kilimo nafasi hizo za kazi za kwenda kuwashauri wakulima, lakini utalijibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde.